Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Oh, Ashura. Habari ya huko?
Nzuri za hapa shoga yangu.
Nzuri, karibu.
Asante.
Yaani ninavyokuona mdomo wako kama unashosha kuniambia jambo.
Nina ubuyu shoga yangu.
Ehe.
Unakumbuka ule ugonjwa uliologwa mwili mzima?
Naukumbuka.
Basi kule mama amelogwa mwili mzima mpaka sehemu za siri zimejaa funza.
Mungu wangu. Jamani. Huyu Bi Jogoo mbona anataka kutumaliza?
Ndio hivyo shoga yangu. Kesho nataka niende msikitini nikaombewe dua.
Sawa Ashura.
Shoga yangu alikuwa haya, mimi naenda zangu kule. Naona nipitie hapa kwako nikupe ubuyu. Bye.
Mungu wangu. Huyu Bi Jogoo mbona anataka kutumaliza lakini.
Binu, kwanza nashukuru kwa kutimiza ahadi yako ya kuniita, lakini pia naomba samahani kwa kuja kufanya vurugu. Unajua, nimeenda nyumbani, nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimeona yule alikuwa ni kaka yako. Sema tu watu hawapendi kuona, wakiona watu wawili wanapendana hawapendi. Nimegundua kitu kama hicho. Huwezi amini Binu, mimi Jetu amenifuata na kunieleza eti kwamba wewe umeniroga.
Amesemaje?
Ndio, amesema kwamba wewe umeniroga mimi. Alafu cha ajabu zaidi anajua kabisa kwamba mimi na wewe ni wapenzi, eti naye ananitaka.
Anakutaka?
Ndio.
Kaka, bwana mkubwa, bwana mkubwa. Kaka.
Makubwa haya.
Lakini mpenzi wangu, yote na yote, mimi siwezi kumsikiliza mtu Binurati. Mimi nakupenda wewe na nimekuchagua wewe, nimekufa nimeoza.
Lakini Nziongo, si unajua mimi kwamba nakupenda. Nakupenda, usimsikilize Getu bwana.
Hey.
Nakupenda.
We.
Na usimsikilize Getu. Mimi nakupenda.
Kwa hilo mama yangu nakwambia ondoa shaka kabisa. Tena anikome kabisa huyu mwana, anikome kabisa.
Yaani wewe usimsikilize Getu. Achana naye bwana. Wewe twende.
We, twende. Wapi? We. Mama.
Nilipokuta umedondoka kule, kaona sio mbaya nikuache. Nikakukuta nikakuita nyumbani hapa. Moyo wangu umenituma nikusaidie. Niko tayari kukusaidia. Nakumbuka marehemu bibi yangu alinifundisha uganga, lakini nilikuwa sihitaji kuwa mganga. Lakini kwa hili niliona kwako, lazima nikusaidie.
Nashukuru sana Seba. Tena nashukuru sana zaidi ya sana. Kiukweli mimi sina cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mungu kila siku ili aweze kukulipa kwa nafasi hii ambayo umefanya kwangu. Kiukweli Seba, mimi nimepitia wakati mgumu sana mpaka hali ile ambayo umenikuta nikiwa pale.
Na ninashukuru hata leo hii mikono yangu sasa imenyooka. Lakini Seba, mamangu mdogo ana roho mbaya sana, kiasi kwamba nawaza hata nitakaporudi nyumbani mamangu mdogo atanitazama katika kichwa gani au kipi itanifanya tena. Hilo tu ndio linalonichanganya mimi.
Karimu, usiwe na wasiwasi kuhusu mamako mdogo. Mpaka hivi sasa kashashindwa. Kuwa na amani, usiogope kitu. Hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua.
Shoga mambo.
Shoga mke mwenzio.
Shoga, mbona tia tumbo vyangu mchanga?
Wewe mbona umetia mwogo wangu mchanga?
Ndio tia tumbo vyangu mchanga.
Sikiliza nikwambie je. Naomba ukome kumfuatilia Nziungu. Yule ni mpenzi wangu mimi na sio mpenzi wako wewe. Kama unatafuta wanaume katafute kule, sio kwa Nziungu. Malaya mkubwa wewe.
Shoga, huyu vipi huyu?
Unasemaje?
Niachilie. Mbwa mkubwa, unadhani nakuogopa mimi?
Malaya mkubwa wewe.
Sikuogopi kwa lolote. Mchawi mkubwa, kwani hujamloga kwa nini?
Unasemaje?
Hujamloga?
Ngoja nikuonyeshe kwa malaya.
Mchawi mkubwa wewe.
Mungu wangu. Staajabu ya Musa utaona Firauni. Mbwa gani aliyekuponyesha? Yaani mimi nimekuharibu haribu, yeye anajifanya anakuponyesha. Anataka kushindana na mimi, si ndio? Sasa tutaona.
Sio mbwa, ni binadamu tu aliyeona mimi naadhirika kisha akaamua kunistiri nami nikastirika. Hivi ulifikiri kuwa mimi nitaishi katika hali ile mpaka lini? Mamdogo, uchawi hauwezi kukusaidia wewe kitu. Na labda nikwambie tu kwamba hapa si kwako, hapa ni nyumbani kwa marehemu mama yangu. Kwa hiyo mimi na mamlaka yoyote ya kukufukuza hapa na ukaenda kuishi hiyo gari yako. Na kama hautaacha huo uchawi wako, haki ya Mungu mamdogo, hapa utahama. Mchawi mkubwa wewe.
Siku hizi una mdomo mdomo sana. Unaongea ongea kama chuchunde. Waliokulogoloa kule, mimi nitakuloga huu.
Tishi mamdogo. Pisha nipite.
Sawa baba.
Mamdogo, mamdogo. Mamdogo. Acha. Mamdogo, mamdogo.
Utanuka.
Mamdogo.
Karibu.
Mamdogo.
Utaniua.
Tuheshimiane. Yaani mamdogo, kama utapenda hata kuumiza.
Karibu utaniua.
Nakwambia hivi, nakwambia hivi, subiri uone na wewe mzungu, nakwambia namuweka hapa mbwa wewe. Mchawi mkubwa wewe, familia yote na laana, sio jua nani mbwa wewe.
Malaya wewe.
Sasa nini na wewe? Mimi ndio nimemwaga. Hebu usinivuruge na nishavurugwa.
Uko usiniingize kwenye kazi yangu.
Wewe vipi wewe?
Shoga
Tena na wewe usiniletee kelele.
njoo wakati
Usiniletee kelele, nishavurugwa.
Karibu utaniua mwanangu.
Yaani nasema hivi, tusifuatiliane kwenye anga zangu. Huwezi kuishi hapa ama takuweka mimi nini?
Mwanangu. Mwanangu.
Jinga ni mwanao nani?
Mwanangu. Sawa baba. Sawa. Habari yako jirani mvamizi?
Jesus Christ. Salama? Karibu.
Mimi naitwa Zuhura Uwanja wa Fisi, ali maarufu Bi Jogoo. Na ninasikitika sana mgeni kuingia mtaani kwangu bila kumuona mwenyekiti msaidizi.
Samahani mama. Mbona tangu awali nimekwisha kupita kwenye uongozi wa mtaa na kujitambulisha? Lakini usijali, nitakapopata wasaa mzuri basi nitakuja kujitambulisha kwako.
Oh. Kumbe wewe kijana mstaarabu. Nimekusamehe.
Habari yako?